Okay, salamu alaikum ndugu wasikilizaji. Mimi kwa majina naitwa Salim Nganga. Nia yangu, nia na dhumuni ya kuja kusimama hapa leo ni kuzungumza kuhusu mambo ya Natembeya ambayo tunamuelewa kwamba the father of Luhya community. Sahi sorry. Sahi ninashangaa sana kuona watu wengi kama Mheshimiwa Wetangula anataka kutumia Wakoli kuwa kama ni ngao. Kuwe kazi yake ni kusumbua Natembeya na kuongea vitu ambaye haifai. Anasahau kwamba Natembeya sioni makosa yake. Wamesahau kwamba Natembeya si kwamba ni mtu ambaye anawakilisha Waluhya peke yake, bali anawakilisha Kenya mzima. Anasahau kwamba katika nchi ya Kenya tunatumia sheria, si kwamba tunatumia wakora. Hii mambo ya kutumia Wakoli na kuwa kama anaenda kuongea mambo isiyopendeza ama kwenda kujaribu kuingilia na Natembeya na kusema kwamba unapofikishwa kwa kamiti ya Senate ita make sure kwamba nimekusukuma mpaka nje. Hiyo ni kuonyesha kwamba au upungufu wa akili ambaye wako naye. Ya kwanza nataka kusema kwamba tangu Wamala kijana aage dunia, sidhani kama kumewahi kupatikana kiongozi mwingine ambaye ameweza kuweka Waluhya pamoja, wao kama anaongea kama one community, na wao wanafanya mambo kama one community, na huwa wanaweka mambo na mwelekeo unayefaa. Lakini kwa bahati mzuri amepatikana bwana Natembeya ambaye ni kiongozi wa Trans Nzoia, anajaribu kuweka Waluhya kwa kikapu kimoja, anajaribu kuongea kama ongea na one sound, one God, one family na one tribe, ili wakae kama watu, ili wanapofanya mambo zao katika government, wakifanya mambo yao katika nchi yote kwa jumla, wao wanajua kwamba ni watu ambao wako united na watu wako strong. Lakini kwa sababu ya watu wale wakora ambaye kazi yao ni kusabotage kila jambo, wanakuta kama mtu kama Wetangula amekuwa kama ni kisijiji katika hiyo uongozi na njia ambayo imeshikwa na mheshimiwa na Natembeya. Siku ya leo walikuwa wametokea, alikuwa ameitwa katika Senate, lakini ametumia ushujaa na hekima ile ambayo Mwenyezi Mungu amempatia ya kuongoza Waluhya, na akauliza maswali, akasema kwamba bwana ambaye anaitwa nani Wafula Wakoli alikuwa amemwambia hapo awali kwamba siku ile atakuja katika Senate ata make sure kwamba ameharibu kila jambo yake na atadili na yeye. Na siku ya leo akamwambia, basi kama mlikuwa mmeshakata kesi yangu, mimi hakuna swali ambayo nastahili kuuliza na hakuna hata chochote ambaye nastahili kuongea. Yeye anasahau kwamba ule mheshimiwa ni mtu ambaye amechaguliwa na watu na ameajiliwa na watu, si kwamba anaongea on behalf of yeye, anaongea on behalf of the people of Trans Nzoia na Luhya community as a whole. Kwa hivyo anaposema kama ana deal naye ni kama ana deal na Luhya community as a whole. Kwa hivyo wakati ambaye ameenda kujaribu kufanya jambo kama hiyo, Natembeya amejikakamua na akamuelezea ukweli. Lakini tunataka kusema kwa Mheshimiwa Wetangula, tafadhali wakati wako ulisha, na kama una habari Baba wa Roma, unastahili uelewe leo, sukuma ule leo usukume mpaka umalize hii miaka 5 ukiwa katika spika, na kutoka hapo nyumbani direct. Na amini usiamini, wote ambaye atakayekushikilia, amini usiamini, utaenda naye. Hatuwezi kuwa kama tunakaa na mtu ambaye kazi yake ni kusabotage. Wewe tunakuelewa kwamba kazi yako imekuwa ya kusabotage, kwa sababu tunajua wakati wote ule ambao ulikuwa unafanya campaign uingie Senate na Musikali Kombo, si kwamba tumesahau. Na tunajua ile mambo ambayo ulifanya, si kwamba tulisahau. Na hii mambo yote ambayo umefanya mpaka leo tunaiona, na kazi zako tunazifahamu. Kwa hivyo tafadhali, ile ambayo tunakuelezea na ukae ukijua kutoka leo kwamba mambo yanatembea, itabidi kumalize baadaye uimalize. Asante, Mungu awabariki na hapa Mungu.
Labda tu kabla hujamaliza niko na swali kidogo. Tumeona kuwa seneta wa Bungoma Wakoli anamwandama sana na watu wanahisi kuwa labda anatumiwa na speaker wa Senate, I mean wa National Assembly Moses Wetangula. Labda huenda hii kutumika kwake huenda Ikamwathiri itakapofika 2027, sababu watu wanahisi kuwa yule mtu ambaye ataweza kusimama mbele ya Natembeya hataweza kupata kura yote kule eneo la magharibi. Labda mtazamo wako unaweza angalia ni vipi? Na pia vile vile kuna tetesi kuwa huenda labda Wetangula labda na watu wake wanajaribu kumsukuma sana Natembeya ndiposa aweze kuja upande huu wa serikali. Labda unachukulia vipi?
Mimi nataka kuambia ukweli ni kwamba Wakoli ameingia hapo akiwa tamu yake ya kwanza na hata kuja kuingia tena. Mimi si Mluhya kwa kabila, mimi si Mluhya, lakini tumefanya kazi nao, na wakati ambaye alikuwa Natembeya alikuwa ameitwa katika Ndengezi, mimi nilikuwa na wakati ile ambaye wameenda mpaka huko Kitale na kila mahali ambayo tulikuwa tunatembea kwa kaunti nne, mimi nilikuwa mmoja wao, na naelewa kwamba vile ambaye ile jambo ambaye anafanya ninajua ukweli kulingana vile ambaye nimesikia wenyewe wakisema na raia wa huko Western wakisema ni kwamba mheshimiwa nani Natembeya huyu ni kiongozi wao na wanamchukulia kama kiongozi kamili wao, nao wenyewe unapoingilia Natembeya unawaingilia wenyewe. Kwa hivyo mimi nataka kuambia Wafula Wakoli hata iona hiyo kitu tena, pamoja na hiyo Wetangula wanaenda nyumbani, watumie mbinu yoyote ile, amini usiamini, hao lazima waende nyumbani, hakuna njia nyingine. Kwa unaposema kama tuvakie takataka ambayo iko katika serikali na imekuwa ikitunyanyasa, hiyo ni moja ya zile ambazo zinatusumbua. Kwa hivyo amini, take that to the nearest bank, you remember me, utaona kama mimi ni prophet, kwa sababu siku hiyo itakayofika utasikia Wakoli nyumbani, hata kama atakuwa amefanya nini, kwa sababu tabia yake haionyeshi kwamba ni kiongozi. Huu ni mguni wa kawaida, ni mtu wa kutumiwa na Wetangula, wanafanya mambo ya kuharibu ile unity ya Waluhya ambaye ni unity leo imewahi kufanywa na Masinde Muliro na ilileta matunda. Ni unity ambaye imewahi kufanywa na Wamalwa kijana na ilileta matunda. Hata saa hii ile ambayo wanajaribu ni kufanya unity. Kwani uwe Wetangula ni mjinga kiwango gani? Ile ambaye haoni kama Kamba community ni united, Mount Kenya excuse me, Mount Kenya community, zile community ambazo ziko katika Mount Kenya ni united. Hawa Kalenjin wameungana the other day ni united. Wanaona Kisii ni united. Mbona unataka kuwa divided? Why? Baada ya kuchukua hatua vile ambavyo mnaweza kuwa united, iwe kama si mali inakaa kama choo ya kanzu. Hiyo kila mtu akitaka kuingia naingia. Hiyo ndio ile mheshimiwa Natembeya anasema isikae kama Luhya community ni kama hiyo public toilet inaingiwa na kila mtu anytime, hata uwe usiku uwe asubuhi. Unakuta ukienda katika Luhya community ni lazima tuingie wote ambao anahitaji. Alafu ni jamaa anatokea hapo yeye anasema yeye ni baba wa Roma. Baba wa Roma ni bibi wawili ambao wanamchapa. Hiyo ni ujinga wa hali ya juu sana. Tumechoka na hiyo tabia. Na si wenyewe tunasema ni lazima tuungane, tuungane. Wanaamua kwamba ni lazima tuungane, iwe kama ni United. Kenya is a republic. Republic is a combination of nations. That means kuna Kamba nation, kuna Kikuyu nation. Kama ukisema Luhya nation, ina maana kwamba hiyo si nini? Kwa sababu we are not united na Natembeya akijaribu ku unite inaleta shida sana, inasema kwamba ati lazima kwanza ati Wetangula consulted as you. Asante sana.